Ulitoka chuo kutoka Schlumberger ikakupeleka ukafanya kazi South Africa, pia ukaja Marekani, lakini pia ukaenda kufanya kazi Chad.
Yeah.
Baada ya kutoka Chad
Yeah. Ndo zikaja sasa ndoto za kuenda kusoma, naona eh? Ilikuwa ni kama fursa nyingine ya kutumia mlango wa masomo kutafuta fursa nyingine sehemu nyingine ya nchi. Nilikuwa nawiwa sana kusoma Marekani au Uingereza. Basi bwana, siku moja mimi nimekaa tu, ya rafiki yangu nilisoma naye chuo, ananiambia bwana, bwana wewe unafanya nini? Nikamwambia bwana, mimi nimeachishwa kazi sasa hivi na nina plani za kusoma. Akasema basi kuna scholarship huku unaweza ukaja.
Ndio.
Nikamwambia hivi unanitania au vipi? Ilikuwa ni kama sijamaliza hata wiki mbili, kajiandaa sasa kuja huku. Sasa changamoto ilikuwa tunaipata ni kwamba visa, hamna ubalozi wa Thailand Tanzania, upo Nairobi. Kwa hiyo inabidi uchukue basi au uchukue flight uende Nairobi upate visa sasa uje huku. Nikapata document zote nikaenda Nairobi, anza safari ya kwenda Thailand. Kweli nilifikiri Thailand ni baridi sana, joto sana. Rafiki yangu akawa amekuja kunichukua na vani ya chuo, tukaanza safari zetu kwenda mkoani sasa. Nikaanza masomo. Mazingira yalikuwa tofauti, kwanza joto, cha pili lugha, wanaongea Kitai.
Sasa unakielewa kidogo lakini
Ya sasa hivi naongea yani, na nina YouTube nafundisha lugha tatu, nafundisha Kiingereza, Kiswahili na Kitai.
ulipenda maisha ya kule Thailand.
Kwa mara ya kwanza ilikuwa bado sijasoma mazingira. Baada ya kukaa kama miezi mitatu ndo nikaanza sasa kuipenda Thailand, umeona, kwa sababu kuna ile hali ya upweke, hauwezi kuongea kilugha chao, huna marafiki, ni yule rafiki tu ambaye mnasoma naye, mkienda chuo mnarudi nyumbani.
Ndio.
Nilifika na Thailand nikiwa na dola 1,000. Moja ukiwa Marekani unaweza ukaitumia siku moja au wiki, inaweza ikaisha.
Yeah.
Umeona? Kwa Thailand mimi nilikaa nayo ile dola 1,000 miezi mitatu,
Oh.
kila kitu, na mpaka nikawa nawasaidia wale rafiki zangu ambao walikuwa wamenikaribisha, kwa sababu mi ndo nilikuwa peke yangu ambaye nina full scholarship. Wao walikuja na ile scholarship za
Ndio. Zile ambazo unalipiwa asilimia kadhaa, nyingine unalipa mwenyewe.
yeah, ndo walikuwa nayo hiyo.
Ndio.
Sasa yule profesa asema hivi, ngoja nimtafute mtu ambaye nitampa full scholarship ili awasaidie. Hata yeye mwenyewe profesa akasema umekuja haraka sana. Kwa ile scholarship ilikuwa processed, ile dola 1,000 tukaibadilisha.
Ndio.
Nakumbuka nilipata hela ya hapa kama 35,000 kipindi hiko. Anza kuitumia sasa chakula, kulipa pango,
Ndio.
na huwezi amini tulipata hata mpaka pikipiki, tulinunua pikipiki kwa ile hela
Do.
ya. Basi tukaendelea na maisha sasa ya masomo. Kwenye usomaji wangu sipendagi ile kwamba kusoma ile kwamba kuconcentrate sana.
Yeah.
Maisha yangu mimi ni kwamba unasoma kidogo na relax sana, umeona. Nikawa naenda sehemu mbalimbali. Bangkok kulikuwa kuna wanafunzi wengi ambao tayari wamefika Thailand na wakawa wako kwenye jumuiya.
Ndio.
Kwa hiyo basi nikawa na ile company, unaona. Kwa hiyo nikawa naenda Bangkok, naenda mkoani tena kwangu. Bahati nzuri nilifanya mambo yangu haraka haraka, nika publish paper na nikaenda Japan ku present, umeona.
Ndio.
Baada ya kutoka Japan nikarudi Thailand tena nikamaliza shule. Wakati sijamaliza shule nikapata kazi. Sasa ilikuwa issue inakuja, nina visa ya wanafunzi na ninafundisha. Kwa hilo jambo lilikuwa lina nisumbua kwa sababu ukikamatwa it means unarudishwa nyumbani. Ndio nikaendelea kufundisha. Mwisho wa siku nilivyomaliza na chuo, Nikangojea cheti huku naendelea kufundisha. Wakaniambia kwa nini bwana usiende kubadilisha visa ukarudi? 2018 nikarudi Tanzania, nikaenda Nairobi, alafu nikarudi tena Thailand.
Ndio. Maisha Thailand kiuchumi.
Kiuchumi nafikiri ni mzuri, uchumi mzuri. Na maisha ya Thailand ni kwamba lifestyle ni ipo chini, unaona, unaweza ukasave hela tofauti na kwamba nilipokuwa naenda Marekani, Cape Town, unapata hela nyingi lakini hausave vile kama unavyosave ukiwa hapa. Hata ukiangalia tu kwamba dola 1,000 huwezi ukaitumia miezi mitatu sehemu nyingine, lakini hapo unaweza ukatumia. Kwa hiyo
So kwa maisha ya Thailand mtu asurvive at least kwa mwezi huwa na how much ili ulipe bills na gharama kama chakula nini matibabu?
kwa mkoa ambao nipo mimi, dola ile 1,000 unaweza ukakaa miezi miwili kama ni mtu yule ambaye wa kuspendi sana.
How much rent unalipa?
Au rent. Rent inaweza ikaenda dola 100 kwa mwezi.
Dola 100 chumba kimoja?
Ya, unaweza ukapata hiyo.
Da, basi Thailand maisha rahisi.
Ukienda Bangkok, ya unabidi uwe sasa na dola kama 200 kwenda juu. Swala la kulipa pango ni rahisi sana Thailand, na maisha ya Thai yako chini, chakula ni bei rahisi.
Kwa hiyo ubora wa Thailand na uzuri wa Thailand ni maisha yako cheap, kwamba unaweza ukaishi ukiwa na dola 1,000 unaweza ukaishi miezi miwili.
Yeah. Unaweza
Nini ubaya wa Thailand?
joto. La pili, masuala ya immigration. Unatakiwa kila baada ya miezi mitatu uende ukaripoti. Inategemea na visa uliokuwa nayo. Kama una visa ya kazi, ni kwamba sehemu hiyo hiyo ambayo unafanya kazi hauwezi ukaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Mfano, mimi nina girlfriend wangu, nina labda na plani ya kumuoa. Unatakiwa uwe na kiasi cha fedha kwenye account ndani ya miezi mitatu. Ni hela ya hapa kama 400,000.
Kama shilingi ngapi kibongo bongo tuseme? Ndio.
Lazima uwe na milioni 29 mia na 200,000 ya Kitanzania,
Ndio.
kama dola 11,000. Unapata vibali vya kuishi huku, lakini huwezi kupata uraia. Huwezi kupata uraia, ila baadaye unaweza ukapata kipaumbele cha kupata labda kazi kama wazawa na investment mbalimbali.
Kitu gani ambacho hukipendi Thailand?
Lugha ilikuwa ni kitu ambacho sikipendi labda.
Watu hawaelewi Kiingereza, lazima waongee lugha yao.
Ya cha pili ilikuwa ni ubaguzi, lakini ubaguzi unakuja usipokuwa unaongea kilugha chao. Nakumbuka mara ya kwanza pikipiki iliharibika, nikaenda kwa fundi mmoja. Aliniambia tu no, ondoka. Tatu ilikuwa katika huo ubaguzi kwenye mambo ya visa.
Yeah.
Nakumbuka mara ya kwanza nafika kuhusu mambo ya kusoma, waliturudisha kama mara tatu. Walituambia nendeni mkapige picha na wanafunzi kwamba mnasoma. Tulivyopiga picha tukarudi, wakasema hivi, rudini tena kamleteni bosi wenu.
Visa document zako zinaonyesha kama ni mwanafunzi, zinaonyesha
Ya, zinaonyesha kila kitu, lakini wanataka tu kwamba wahakikishe kwamba ni kweli. Umeona eh? Sasa baada ya kumleta bosi, wakasema house manager ambaye sehemu naokaa anatakiwa naye aje.
wanazingua. Ndio.
Kwa hiyo tukarudi tena tukarudi na house manager. House manager mwenyewe alikuwa amekasirika kwa kweli. Ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza sasa kuona ugumu wa ku extend visa. Kama ni Muislamu na unataka kuja Thailand litakusumbua sana, maana nilikuwa na rafiki yangu Muislamu. Chakula hapa kingi ni nguruwe,
Nchi ya Thailand kwa Waislamu haipo rafiki.
ila Waislamu wako wengi sana South of Thailand.
Ndio.
Kama upendi chakula cha pilipili, hapa ndo pilipili yani kama vile wanamwaga. Hamna wizi. Nikaacha hata gari langu nje pale, baiskeli, pikipiki.
Yeah.
Nao jinsi wanavyofundishwa wao inawahasa sana kwamba kuchukua kitu cha mtu ni kama vile umechukua labda uhai wa mtu. Ila ukienda zile sehemu kama Bangkok, Wizi unakuwepo kwa sababu ya watalii wengi.
Thailand, kitu gani unamshauri asifanye akifika Thailand?
Usichukue selfie ya bia, unaweza ukafungwa ndani ya miaka 50 kwenda mpaka 150.
No? Kwa hivi na mapombe hivi alafu mnapiga selfie hiyo nayo unafungwa.
Ya, kitu kama hiko. Kunywa pombe, usichukue video ya mapombe yenu ambayo mnakunywa afu ukaposti kwenye Facebook au wapi. Ya, unaweza ukachukua lifetime I think, yeah. Usikanyage hela ya hapa, watakukamata na utalipa fine.
Wanasema usitongoze tongoze wewe unaweza kujikuta umechukua boy ladies juu.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Mvulana ambaye anaonekana kabisa ni msichana. Mimi tangu mwanzoni nilikuwa namjua ni msichana. Nilikuja kugundua pale alivyoongea. Sio wote ambao unakutana nao njiani unaona ni wadada. Wengine sio. Kuna baadhi ya maeneo ni kama Sodoma na Gomora. Kama kuna eneo moja linaitwa Pattaya, kuna eneo lingine linaitwa Nana, ndo unakuta hawa wanaojiuza wadada zetu hao. Solve kesi nyingi sana za watu wanapoteza passport. Kwa hiyo mimi nawaasa sana watu ambao wanakushauri bwana kuna kazi, si njoo huku nini, umeona eh? Unabidi uwe makini na ukifika huku usimpe mtu passport yako. Imetokea sana mara nyingi wadada zetu wamefika wanachukuliwa passport, anaanza kufanya vitu ambavyo sivyo. Na kumbuka hatuna ubalozi hapa, kwa hiyo ubalozi uko Malaysia.
Ulipofikia hapa, mahusiano yetu na Tanzania na ya huko unaona tofauti ni nini?
Nyumbani wa hapa mwanamke ni mwanamke tu. Ukipata mwanamke ambaye anakusapoti na anakuwa na wewe, basi huyo mshikilie tu mwanamke huyo.
Ndio.
Anaweza kawa Mtanzania, anaweza kawa Mthai, anaweza kawa Marekani. Au kwenye eneo la public hamtakiwi kukumbatiana, hata kama wewe ni wa mwenzi wako sijui nini na nini.
Hata kama mke wako hawezi kukumbatia.
Ya, hata kama mke wako, hiyo ya kukumbatiana sio hali nzuri kwao, na mkikumbatiana public wanawashangaa, unaona?
Ndio.
Ya, lakini kama labda mnashikana mkono nini, mnaenda pamoja, ni kitu cha kawaida, lakini kumkumbatia mtu public no. Maana hata wao sisi tunasalimiana shikamoo, like wao wanafanya hivi. Mtu yoyote ambaye anauliza, bwana mimi ninataka kwenda nje, nifanye nini ili niende? Kwa mimi nilitumia fursa ya masomo.
Vipaji TV tunakutoa Bongo mpaka ughaibuni.